Unastahili, utukufu wote ni wako. Haleluya. Sema amen. Mbingu zatangaza utukufu wa Mungu, anga la dhihirisha kazi ya mikono yake. Mchana waupasha habari mchana ufuatao, usiku waufahamisha usiku ufuatao. Hamna msemo au maneno yanayotumika, wala hakuna sauti inayosikia. Hata hivyo, sauti yao yaenea duniani kote, na maneno yao yafika kingo za ulimwengu. Mungu ameliwekea jua makao yake angani, nalo hutoka kama bwana harusi chumbani kwake, lafurahi kama shujaa aliye tayari kushindana. Lachomoza toka upande mmoja na kuzunguka hadi upande mwingine. Na hilo ni jua. Hakuna kiwezacho kuliepa joto lake. Sheria ya Mwenyezi Mungu ni kamilifu, humpa mutu uhai mpya. Masharti ya Mwenyezi Mungu ni thabiti, huwapa hekima wasio na makuu. Kanuni za Mwenyezi Mungu ni sawa, hufurahisha moyo. Amri ya Mwenyezi Mungu ni safi, humwelimisha mutu. Kumcha Mungu ni jambo jema na la kudumu milele. Maagizo ya Mwenyezi Mungu ni sawa, yote ni ya haki kabisa. Yatamanika kuliko dhahabu, kuliko dhahabu safi kabisa. Ni matamu kuliko asali, kuliko asali safi kabisa. Yanifunza mimi mtumishi wako kuyafuata, kwa niletea tunzo kubwa. Haleluya. Lakini nani aonaye makosa yake mwenyewe? Ee Mungu, niepushe na makosa nisiyoyajua. Unikinge mimi mtumishi wako na makosa ya makusudi. Usikubali hayo yanitawale. Hapo nitakuwa mkamilifu, wala sitakuwa na hatia ya kukosa au hatia ya kosa kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakubalike mbele yako, Ee Mwenyezi Mungu, mwamba wangu na mkombozi wangu. Zaburi 19 kuanzia mstari wa kwanza. Naongea kuhusu utukufu wa Mungu katika viumbe vyake. Na hii ni zaburi kwa mwimbishaji wa Zaburi ya Daudi aliyoinena, aliyoisema kwa utukufu wa Mungu. Akataka kumsifu Mungu na akamsifu Mungu zaidi kuliko vyote angevisifu. Kisha akanena utukufu wa Mungu aliye juu mbinguni na kumfanya Mungu kuwa mkuu zaidi kuliko vyote alivyovijua. Kwa sababu Hata anasema tangu alipozaliwa ama tangu nilipozaliwa wewe umekuwa Mungu wangu. Na akamwambia asikae mbali zaidi, kwa sababu yeye ndiye anakujanga ama huwa karibu wakati ako kwa taabu. Yeye ndiye anayeyajua yote. Na tena akasema kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo jema na la kudumu milele. Maagizo ya Mwenyezi Mungu ni sawa yote na yote ni ya haki kabisa, na ni matamu kuliko asali, na yanatamanika kuliko dhahabu tunayoitamani. Ukipewa dhahabu utatamani, ama ukiona utatamani kuichukua au kuwa nayo kila saa, ama ikuwe yako. Lakini ukiwa na maneno ya Mungu ama neno la Mungu, utakuwa zaidi kuliko, utakuwa na kitu bora zaidi kuliko dhahabu inayotamanika. Haleluya! Tutaimba na kusifu uwezo wa Mungu, na tutasema utukuzwe, e Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya nguvu zako. Hiyo ni utukufu wa nguvu za Mwenyezi Mungu, na tutatangaza utukufu wake na tutaimba sifa zake, tukisema atukuzwe, tukisema asifiwe, tukisema apewe sifa yeye. Tutaimba sifa zake na kutangaza ukuu wake wote, kwa kuwa yeye ni Mungu wetu nasi tu wana wake. Tamwambia Mungu atukinge sisi watumishi wake na makosa ya makusudi, kwa sababu nani anayeweza kujua makosa yake au dhambi zake zote? Kwa sababu hiyo, kwa sababu hatuwezi jua dhambi zetu zote, tunaomba Mungu atukinge na dhambi tunazozijua, dhambi tusizozijua, na atuondolee na atusamee na kutufanya viumbe vipya, nasi tutakuwa wakamilifu na hatutakuwa pia na hatia ya makosa makubwa tusiyoyajua. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakubalike mbele yako, e Mwenyezi Mungu, mwamba wangu na mkombozi wangu. Yaani maneno ya vinywa vyetu yakubalike mbele za Mwenyezi Mungu. Yote tunayoyanena, yote tunayoyasema yakubalike mbele za Mungu, na yale tunayoyawaza katika mioyo yetu nayo kuwe maneno mazuri, mawazo mazuri ya kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu, yasiwe na hatia yoyote, kwa sababu Mungu atatupa hekima ya kusema na kunena yaliyo mazuri. Na si tutaimba utukufu wa Mwenyezi Mungu siku zote. Tutasema utukuzwe Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nguvu.